Bwana bidada Aziza alikuwa ameingia chooni, sasa alikuwa amekaa muda mrefu kweli. Devran akaanza kupata wasiwasi na kuanza kuvuta ule mlango. Ghafla bibie anatoka, mbia wewe kulikoni? Ah, umekaa muda mrefu kweli yani, subiri kwanza kuletea kiti mwendo uweze kukaa. Kaambia wewe kaa mke wangu kipenzi, taratibu kaa basi, kaa basi mpenzi. Bibie akaanza kusukumwa kuelekea kwenye kitanda chake. Kufika hadi kwenye kitanda bana, Aziza akamuuliza hivi, Devran, kama ni hivi tu, hiyo miezi inayofuata itakuwaje? Mimi sitakamtumia message ambaye brother, bado tujampata Tufan. Bibi akamuuliza bado napambana kuhusu masuala ya Tufan, tafadhali nakuomba uweke bana. Ambia Tufan gani? Mimi nishaachana naye bana, mimi simfuatilii tena Tufan. Bibi akamwambia tafadhali nakuomba uje ulale pembeni yangu, nataka kulala karibu naye. Devran akaenda kuweka kingo pembeni ya bibi Aziza, kisha akaelekea wote kulala hadi kwenye kitanda. Bibi akachukua mkono wa bwana mkubwa Devran na kuweka tumboni kwake na kuanza kumpa maneno matamu akisema kwamba hivi mtoto akizaliwa akimwita baba kwa mara kwanza atazidi kuchanganyikiwa, na huku akimpa faraja bwana mkubwa Devran. Devran akamwambia hivi, nakuamini mke wangu, tutaenda kuwa na maisha bora na naamini sitaweza kuingia katika matatizo yoyote na sitaruhusu mtu yoyote akudhuru kipenzi changu, Aziza wangu wa ubavu wangu, mpenzi wa nyonga kaliaini. Maneno kibao bwana mkubwa alijimaliza. Hasa upande wa pili bwana mkubwa Tufan ameenda kwa ndugu yake kuomba msaada. Huyu ndugu mtu bana anamwambia, sikiza rafiki yangu, navyokushauri mimi ningekuwa ndo wewe, lazima nikamwambia Devran kwamba Hazari ndo yuko nyuma ya huu mchezo mzima. Hasa bwana mkubwa Hazari mwenyewe bana alikuwa ameenda baa, alafu alikuwa analewa kinoma noma. Ghafla bin vu bibi Beidi anatokea pale na kumpa taarifa ya kwamba hivi nimekuja na wazo jipya, lakini bwana mkubwa Hazari anachokitaka sasa hivi ni kwamba hivi mtoto wa Aziza na Devran lazima auliwe, yani anataka mtoto afe alafu abebe geneza mabegani mwao. Beidi akampa wazo la kwamba hivi kuna mfanyakazi ametoka hotelini anaitwa Gulsam, na huyu bwana mkubwa akasema Gulsam ni nani? Mke wa nani? Anambia Gulsam ni mke wa Berik yule ambaye ulimuua ofisini kwa bwana mkubwa Devran. Sasa mimi naona huyu ndo atakuwa karata yetu ya ushindi ya sisi kutusaidia kumuua mtoto wa Aziza, huku akimwambia kwamba Tufan ameelekea kwa ndugu yake, na bibi akamwambia mimi bado naendelea kumpambana na kumtafuta Haidari. Sasa kwa upande wa pili Aziza bana alikuwa anaelekea zake chooni, lakini ghafla alipata kuvamiwa na bwana mkubwa Tufan. Devran na hamaki hivi anakurupuka muone Aziza. Anatoka nje anakutana na Tufan amemshikia bibi Aziza bastola, alafu sasa bwana mkubwa akaanza kupiga kelele Aziza, Aziza. Kumbe bana alikuwa anaota. Anamcheki bibi Aziza alikuwa amelala fufufu. Bwana mkubwa akasema hivi, nitakulinda kwa namna yote. Kisha akambusu bibi Aziza kwenye paji la uso. Asubuhi yake na amemwambia Misuti kwamba bado hajampata huyo bwana mkubwa Tufan. Akaelekea moja kwa moja chumbani kwa kina Fidan ambao alikuwa amelala na kuanza kuamsha huku akiwapigia kelele, anambia mko sawa, mmeamka mnatakiwa sasa niwape habari njema. Anambia habari njema ni kwamba dada yenu ni mjamzito. Fidan akafurahia kweli kweli, ila akamwambia jamani, tafadhali naombeni msimwambie kama mama yenu hayupo hapa, sitaki dada yenu apate tatizo lolote. Huku akijaribu kuambia kwamba akijua hizo taarifa kwamba mama yake hayupo hapa, yupo kwa Yavuzi, italeta shida kidogo. Kisha bwana mkubwa bana akaondoka na kuacha Samit pamoja na Bali akiwa hana furaha kutokana na kwamba hivi Zelia mjamzito alafu Aziza naye mjamzito, watapata watoto. Kwa hiyo hawa watoto watakuja kuchukua nafasi ya upendo ambao walikuwa wanapatiwa kutoka kwa ndugu zao.